Ilikuwa ni mechi nzuri ambayo Watanzania wengi tulikuwa matumaini kwamba tungeweza kupata alama tatu muhimu. Nawai kwa sababu ya mazingira ya mchezo husika kwamba Simon Msuva anatangulia kufunga goli, kadi nyekundu wanapata timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo wamecheza almost dakika zaidi ya 70 Zambia wakiwa pungufu. Kwa hiyo ilikuwa ni advantage kubwa sana kwetu kuweza namna gani ambazo tungeweza kumaliza mchezo kwa kuwaheshimu Zambia. Unajua timu kwa pungufu haimaanishi kwamba ndio inapoteza mchezo, hapana. Timu kwa pungufu tafsiri yake ni kwamba mnapata faida ya ziada zaidi ya kuona namna gani ambavyo mtatumia upungufu wao kwa kuwaheshimu kama wamewazidi katika ubora katika namna tofauti. Kwa hiyo nitegemea mabadiliko makubwa sana kipindi cha pili, kwa sababu Zambia walishakuwa pungufu. Mabadiliko sio tu wachezaji kuingia, mabadiliko ya wachezaji kujua fika kwamba hii ndio mechi na tumepata bahati wanacheza pungufu, kwa hiyo tunaweza tukaimaliza hii mechi, kwa maana ya nishati ya wachezaji kuongezeka uwanjani, work rate hiyo, lakini pengine kuwapush Zambia waone kabisa kwamba wako pungufu. Wakati huo huo ukiwa na tahadhari katika baadhi ya maeneo, msiwaruhusu wakaja katika namna ya kutaka kulipiza ili kusudi wakasawazisha goli. Lakini dakika za mwishoni kabisa kuona Patson Daka anafunga goli la kusawazisha. Mipira set pieces bado imekuwa ni changamoto kubwa sana kwetu, kwa maana mipira ya kutengwa, kona, foul, ni mipira ambayo imekuwa ni migumu sana kwetu. Kwa hiyo tunaambulia alama moja katika mazingira ambayo wengi waliamini tungepata alama tatu, na hii inaweza ikawa nafasi kwa benchi la ufundi kuambia wachezaji, hebu jiangalieni, ilikuwa nafasi katika historia ya AFCON Tanzania haijawahi kupata ushindi, ilikuwa nafasi yetu kama nchi kuweza kupata ushindi kwa alama tatu, na tukaangalia mechi ya Korogo dhidi ya DR Congo kuona namna gani ambavyo tunaweza tukashindana nao misuli. Tulikuwa tuna uwezo wa kupata goli lingine. Issue yangu sio substitution tu, wanaoingia wanaenda kuongeza kitu gani ndani ya uwanja, kwa sababu anayeingia unategemea aongeze nishati zaidi, kuongeza nguvu zaidi katika kikosi ambacho kimeshaanza cha Taifa Stars. Kwa kwangu mimi ilikuwa ni nafasi nyingine ya kuona namna gani walioingia kuongeza nishati ya kuwapush wa Zambia, kuwalazimisha wafanye makosa, kwa sababu tayari tuna advantage kwa sisi 11, wao 10. Na unaweza kusema zilikuwa ni tactical substitution, kwa maana walioingia ni wengi wa idara ya ushambuliaji, lakini bado sikuona wakitaka mpira wakiwa na namna ya hamasa ya kusema kwamba hii mechi lazima tuibuke na ushindi kwa namna yoyote ile, kwa kulazimisha kwa lolote ile, tutafute goli la pili, tutafute magoli matatu ili kusudi alama tatu muhimu, tuone namna ambavyo tunaweza kupambana na DR Congo. Kwa kwangu mimi sio mabadiliko, walioingia wamekwenda kufanya kitu gani cha ziada cha kusema kwamba Taifa Stars walikuwa 11, Zambia walikuwa wachezaji 10.
Tunaona sasa.
Wana timu nzuri sana Congo. Bahati nzuri tumekuwepo hapa mapema kushuhudia dhidi ya mechi yao dhidi ya Morocco, walionyesha Morocco test tofauti kabisa. Staili yao ya ushambuliaji ni nzuri sana, wakiwa na transition ya kuvuka mstari wa katikati wanabadilika kabisa, na nimeona hata nje ya uwanja, ukiacha first 11 yao, nje ya uwanja na watu ambao wanaweza kuleta mabadiliko chanya, mfano kama Fiston Mayele ameingia nafasi ya Cedric Bakambu dakika 50 na kitu, lakini tunaweza kuona namna ambavyo Mayele akachangia DR Congo kusawazisha goli ambalo walikuwa wamepigwa dhidi ya timu ya taifa Morocco. Kwa hiyo unaweza kaona DR Congo wana timu, sio first 11 tu, wana timu kweli kweli, na wamekwisha tuonyesha namna ambavyo michuano mikubwa huwa inafanyika katika kufuzu kombe la dunia. Tunakumbuka kilichotokea pale Benjamin Mkapa, wakaita kikosi chao wakafunga goli 3-0. Sisemi wanafunga goli 3-0, lakini inahitajika jitihada ya ziada zaidi kuweza kuwafunga DR Congo.
Kwa nafasi ni ndogo.
Nafasi bado naiona ni ndogo sana, bado ni ndogo sana kwa uhalisia.